Kwanza nashukuru hivi sasa nipo kwenye barabara ya Morogoro, haswa kipande cha kutoka Ubungo mpaka Kimara. Narudia tena kwamba kazi inayofanywa na serikali yetu ni kazi kubwa, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii kubwa na nzuri inayofanywa ya kimaendeleo katika taifa letu. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba kipande hiki cha kutoka Ubungo kwenda Kimara ni kisumbufu mno, foleni ni kubwa sana, masaa yanakatika hapa, watu wanateseka sana na changamoto ya foleni. Kwa hivyo, Katibu Mkuu, niwapongeze sana juu ya ubunifu baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, baada ya kuona tatizo hili, na kwa sababu eneo tulilonalo la reserve ya barabara ni kubwa, amekuelekezeni au ametuelekeza ya kwamba tutanue, na sasa tunatanua, tuna mradi wa kutanua kutoka Ubungo mpaka Kimara ili upana wa barabara upande wa Kimara Mbezi mpaka Kibaha uendane na upande wa hapa Ubungo kufika Kimara. Kwa hiyo pasiwe na mdomo ule wa chupa, kwa maana huku zinakuwa kule inakuwa pana, kisha huku inakuwa ni nyembamba. Narudia, hii barabara inahudumia watu wanaoumwa, wanaokwenda mahospitali, wanaokwenda katika biashara, wanaokwenda maofisini. Sasa kwa kuona hivyo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia alitoa maelekezo mahususi ya kutanua hii barabara na sasa tumeanza huu mradi. Lakini Katibu Mkuu, huyu mkandarasi amezembea sana. Nimefuatilia kwa kina sana juu ya mkandarasi kuzembea. Yeye yuko asilimia 26, matakwa ya mkataba ni asilimia 52, saizi alikuwa awe asilimia 52, na namwagiza mbele yako hapa kwamba aweke nguvu kubwa ya wataalamu na vibarua na taa za usiku za kufanya kazi 24 hours. You do your works right here 24 hours. I will come tonight to see whether you are providing the lights and you are doing the job overnight. Hapa nataka nione. You understand? You are out of time. People are suffering with this traffic jam. Very serious. They're taking a lot of time right here. Some people, imagine, they go to hospitals. Some people, imagine, they go for their businesses. And some people, they go for office works. You see? So they are spending a lot of time here economically.
Sita. Awamu ya kwanza ni barabara ya Morogoro ambayo ilishajengwa kutoka mjini katikati ya jiji kupita Morogoro Road mpaka Kimara ambayo iko kwenye uendeshaji. Ilimalizika tangu mwaka 2016 na mabasi yapo, wenzetu wanaendesha, na inahusisha pia kutoka pale Magomeni mpaka Moroko na kutoka pale Faya mpaka Kariakoo. Hiyo ilishakamilika, ndio iko kwenye operation. Awamu ya pili ni kutoka katikati ya jiji kwenda mpaka Mbagala, na yenyewe ujenzi umekamilika hivi karibuni mwezi wa 8 mwaka huu. Na hiyo ameshaelezea Mheshimiwa Waziri, ndio awamu ya pili ya kwenda Mbagala. Awamu ya tatu ndio hiyo hapa tulipo, sehemu kubwa ya hii barabara ya Nyerere ambayo tumefika mpaka hapa Gongo la Mboto ambao ujenzi umeshaelezwa tayari. Awamu ya nne ni ya kutoka katikati ya jiji kupita Ali Hassan Mwinyi, Mwenge mpaka Tegeta na pale tena Mwenge mpaka pale Ubungo kwenye daraja la Kijazi ambao ujenzi unaendelea. Awamu ya tano ambao nimesema iko kwenye mchakato wa kutafuta wakandarasi, yenyewe inahusisha barabara ya Mandela kutoka Ubungo mpaka bandarini. Kimsingi mwendokasi itaishia pale kwenye njia panda kwenda daraja la Mwalimu Nyerere Kigamboni, ndio mfumo wa mwendokasi itaishia pale. Lakini pia itahusisha ujenzi wa barabara kutoka Segerea mpaka kuvuka Mandela Road pale Tabata Lelini na mpaka roundabout ya Kigogo. Hiyo ni awamu ya tano. Awamu ya sita bado iko kwenye matazamio, inabuniwa, iko kwenye mpango lakini bado hatujaanza, lakini iko kwenye hatua za ubunifu, lakini inatarajiwa cover barabara ya Barack Obama kutoka pale Moroko kwenda Kawe, pamoja na barabara maboresho ya barabara ya kutoka Kimara na kwenda Kibaha, na inaongelewa sasa hivi hata kutoka pale Mbagala kwenda Vikindu, mnajua pale pana bottleneck, ndio inatazamiwa kuwa kwenye awamu ya sita, na barabara zingine ambazo zitaamliwa Kutokana na mahitaji ambayo wanafanya wenzetu wa DART Agency.